Asante ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya NiaMedia. Tunakushukuru kwa kuendelea kuifuatilia na kupata taarifa mbalimbali. Ili kuendelea kupata taarifa hizi, unatakiwa kuendelea kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Tangu juzi tumekuwa tunapata taarifa kutoka bungeni jijini Dodoma kuhusiana na mchakato wa uchaguzi wa kumpata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye alipatikana ndugu Tulia Ackson kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo hii taarifa kutoka bungeni inazungumzia kuhusu mchakato au vita ya kupambania namna ya kupata nafasi ya kuwa naibu wa spika la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo vita hii imezuka baada ya watu wengi kujitokeza kuweza kushindania nafasi hiyo. Na taarifa zaidi zinasema kwamba katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kwamba kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Tulia Ackson Januari 31 mwaka 2022 baada ya kuteuliwa na CCM kugombea uspika ya unaibu spika iko wazi na uchaguzi wa kujaza nafasi hiyo umepangwa kufanyika Februari 11 mwaka 2022. Jina la mgombea linapaswa kuwasilishwa kwa msimamizi wa uchaguzi kabla ya saa 10 alasiri Februari 10 mwaka 2022. Mahali pa kuwasilisha fomu hizo ni kwenye ofisi ya katibu wa bunge mjini Dodoma. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia chaneli yetu. Ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Mchodo.